Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Karima Story bwana ameweza naye kuandika bonge la ujumbe bwana, kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba kwa nini hataki kumposti mtoto.
Ya, mpaka sasa hivi kuna nini? Kuna nini kinaendelea? Eh, si Diamond tu kama tulivyowaambia, hata kwa Isma pia, kwa Mama Dangote, Uncle Shamte, mpaka Queen Darleen. Eh, hamna Queen Darleen umeona hakuna aliyemposti, hakuna aliyemposti.
Tuseme familia yote ya kwa baba.
Sasa najiuliza, unajua mambo ni mazito sana. Na ukiangalia juzi kipindi ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Tiffah, Esma alimposti, Queen Darleen alimposti, Mama Dangote, Uncle Shamte, Diamond mwenyewe na wengine wengine ambao ni wanafamilia kina Juma Lokole watu, lakini huyu hapa pia wamesusia tena. Unajua ni kama vile wanafanya makusudi kale, unajua zile inakuwa
Karima Story bwana ameweza kuhoji hapa, amekuja na kumposti hapa mtoto wa Hamisa Mobetto na ile caption ambayo Hamisa aliweza kuiandika kwamba heri ya siku ya kuzaliwa to you my baby D Dylan, I love you so much. Anasema Mwenyezi Mungu akulinde kwa ajili yangu. So huenda hii pia akulinde kwa ajili yangu ndio imeharibu mambo.
Hapana,
Kwamba huyu mama na
yani sababu ya kufanya hivyo inategemeana na jinsi wewe unavyomtiti yani huduma unatoa, lakini inaonekana vile unajitoa kwa yule mtoto, yani wewe hauhesabiki kama vile ni baba mzazi pia, unaona. Kwa hiyo ndio maana ajikuta, yani ukiona mtu anaandika hivyo ujue baba mtu hawajibiki ipasavyo. Ndio maana nasema kwamba hivi haya kwa wameshakukataa basi ukue kwa ajili yangu, uje unisaidie mimi, kuwa kwa ajili yangu, fanye kwa ajili yangu.
Karima Story amekuja na kusema kwamba mbona jamani hawamposti Dylan wetu, lakini ndo anasema kwamba lakini ndo HB pekee wa baba inawauma eh? Huyu hapa akaja akasema kwamba sio lazima mapenzi ya mama yake anamtosha sana tu kwenye maisha yake. Anasema furaha anayoipata kuwa na mama ni kubwa sana kuliko kuwa na babake. Mwenyezi Mungu amlinde, ampatie maisha marefu zaidi.
Okay. Mwenyezi Mungu amlinde na ampatie maisha marefu zaidi.
Kwamba fulani aipata kwa mama inatosha.
Kwa mama inatosha kabisa. Hii acha tu ibaki hivyo hivyo, iendelee tu kwa hivyo kwamba kama kweli wameamua kususia, susa, unasusa. Inakuwa kama Haji Manara, unasusa, susa. Unatususia sisi. Kwa hiyo Diamond enda, lakini hatujui, unajua sisi kuongea sana kwa tunajimaliza, lakini kumbe yeye ndo amesimamia kila kitu na usiku tukaona wako wote. Huwezi jua au wanasikilizia siku hiyo si Tiffah atakuja lini, wanakuja kufanya party na wakafanya kwa pamoja. Kwa hiyo tusiongee sana kumaliza maneno.
Huyu hapa anasema kwamba hako kwamba hako huwa kanafiki sana hadi kwa mwanaye, anahisi atakuwa maarufu kumshinda yeye.
Nani huyo?
Hamisa Mobetto.
Hako kanafiki kanani skami
Kwamba hako huwa kanafiki sana hadi kwa mwanaye, anahisi atakuwa maarufu kumshinda yeye.
Yaani hapo sijaelewa, labda Diamond au sijaelewa yani hapo kwa sababu
Au Diamond eti? Diamond huwa mnafiki sana hata kwa mwanaye, kwamba anahisi akimpost Dylan atakuwa maarufu kuliko yeye.
sasa watoto wake atakiwa, unajua ndio proud, unajua mzazi mara nyingi huwa anajivunia kuona mtoto wake anakuwa na jina hata kumzidi yeye, hata kama ni kisomo basi mtoto asome kuliko hata yeye. Ndio huwa anapenda hivyo, na sio kwamba yeye akuzidi kila kitu. Mzazi ndio furaha yake, akuzidi, umzidi yani.
Umeingia saa kwamba Mondi huyo mtoto sijui alipigwa, ndio maana mposti.
Hatujui sisi. Mimi najua ni mtoto wa Diamond, lakini Diamond ndio hivyo hajamposti. Kwa hiyo mimi nabaki pale kwamba hajamposti tu. Hawajamposti Instagram.
Usizue mambo mengi.
Huenda kule kwenye Insta story, kwenye WhatsApp wamemposti wapi. Lakini wanaangalia familia kama familia, lakini kuwalizisha watu hawataki hizo mambo.
Kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema alipigwa live mwanangu, kwa sababu kwamba hapo alipigwa ndio maana hajishughulishi. Kwa sababu kwamba tutalea wenyewe tushazoea. Kwa sababu kwamba Diamond kajua sio wake huyu mtoto, ndio maana familia imegoma kumposti. Kuna kitu nyuma pazia hapo. Anasema ipo siku moja Watandale wataongea, kitawaka siku hiyo. Anasema yetu ni macho tu, wapenzi watazamaji.
Okay. Kwa hiyo siku ataongea.
Huyu mwingine anasema kwamba anashindwa kuwa na wasiwasi na yule wa Ivan Sembusaje.
Unajua Diamond watoto wawili huwa Timu Hamisa wanaamini kwamba mtoto ambaye ni Nillan sio wa Diamond. Timu Zari wanaamini mtoto wa Dylan sio wa Mondi. Kwa Hana skendo hiyo, hawezi akapata skendo.
Katanasha Kenyatta hajawahi kupata.
Wanajivunia hii ndo kopi ya Diamond kwa sababu kwa hiyo Diamond mpaka hapo ana watoto wawili. Yaani kulingana na watu timu zinavyopambana vuta nikuvute, ambao wana skendo ni Tiffah pamoja na NJ, ndio watoto ambao ni kwamba ni watoto wawili wa Diamond Platnumz. Kwa wale wengine watakuwa Diamond tu labda anaweza ngacha tu ni wale bana, hamna namna. Lakini kwa sababu timu Hamisa wanaamini hivyo na timu Zari wanaamini hivyo.
Kwa sababu kwamba unang'ang'ania sio wake wakati DNA ilishapimwa na wewe ulikuwa bado ni mshamba tu una smartphone kuingia mitandaoni.
Watu wanajuana.
Maana Hamisa sasa alisema
Walipima mara mbili, yani ile maneno ya watu. Diamond aliumia sana, akaumia sana, yani mtoto wangu nenda kupima DNA, akaona alikuwa anaumia sana, lakini basi tu alienda kupima, lakini moyo wake ulikuwa unamuuma.
Nani huyo anasema?
Hamisa, ushasahau?
Anasema Diamond alikuwa
anaumia sana, yani mwanangu.
Anapelekeshwa na maneno.
Yaani maneno ya watu, ni mwanangu kabisa, najua ni mwanangu, lakini nenda kupima DNA, ila fresh tu bana, acha tu twende ili kuweza kuwaridhisha watu. Na alipima akaconfirm hivyo, kwa sababu watu wengi sio watu, yani mpaka ndugu alikuwa na umepigwa mwanangu, umepigwa mwanangu.
Sasa kwamba DNA ilishapimwa zamani, wewe labda ndo mgeni wa Insta, ni mtoto wa Mondi, kwa hiyo usihofu. Kwa sababu kwamba kiukweli hata nami nimesikia kuna behind the scene, tuombe uzima tu. Kwa sababu kwamba ndo maana nasema hiyo familia ikiamua kufunguka hapo ndo kama yale ya Mzee Abdul, itakuwa muda kwamba itachukua muda sana kuelewa. Anasema kwamba waachwe tu jamani. Umeingia saa kwamba Karima Story hao kinachowauma ni zile comments za Rick Ross. Watandale wana roho ndogo sana hao.
Waliumia, alikuwa sikuwa na comment kwa Hamisa. Natoka za bora ingekuwa kama mwaka huu ndo hawajampost toka mwaka jana, mwaka juzi hivyo, matashtiti hapo yanaendelea kama kawaida. Sio hawajaanza leo.
Huyu anasema kwamba Watandale wanasema sio damu yao, mtafute mtoto babake, mtafutieni mtoto babake. Kwa sababu kwamba ndo babake, hata watoto wa Jaguar wanafanana sana na D Dylan. Kwa sababu kwamba naye pia amtake sasa baba Jaguar apelekewe mtoto wake jamani. Huyu mwingine anasema kwamba wakimposti wanamuongezea pumzi au sio lazima Dylan kwamba sio lazima Dylan bila wao yupo Jaguar. Anasema hakuna baya litakalomfikia. Sasa kwamba we naye si walishaga semaga kitambo kwamba Dylan sio wao. Hebu situhangaishe huko na birthday yetu, tuna mambo huku kwa Tiffah.
Kwa Tiffah nakula wali.